Nikiangalia maandiko matakatifu, ile Injili ya Luka, tunamuona tajiri mmoja alikuwa aitwa Zakayo. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia juu ya maisha yake Zakayo. Alivyosikia Yesu anapita katika mitaa yao, Zakayo naambiwa alikuwa mtu wa kimo mfupi, akapanda juu ya mkuyu akiwa na shauku ya kukutana na Yesu. Na mimi naamini, weka imani kwa Yesu jioni ya leo. Liko kusudi la Mungu mahala hapa. Haijalishi umepitia magumu kiasi gani, haijalishi ulitengwa na ndugu zako, haijalishi wamekunenea mabaya, lakini nakuhakikishia jioni ya leo ipo nguvu ya Mungu inaenda kutengeneza maisha yako upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimwamini Yesu kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaenda kubadilisha maisha yako. Haleluya.
Amen.
Anaenda kuleta vitu vya tofauti katika maisha yako. Ninaamini wako waliokwazika, wako waliovunjika mioyo, wako walioachwa na ndugu zao, wametelekezwa na wanaume zao, lakini yeye Yesu ni mume wa wajane, yeye ni mtoto, ni baba yatima. Anaenda kutengeneza mambo makubwa juu ya maisha yako. Kwa Yesu hakuna wakati, yeye ni jana yule, yeye hata milele. Anaenda kubadilisha maisha yako. Haleluya.
Amen.
Sikiliza niwaambie, Yesu ninayemhubiri, Yesu ninayemfahamu mimi ni yule aliyemfufua Lazaro akamtoa kaburini. Alikuwa ananuka siku nne kaburini, watu wamekata tamaa, wanasema ngoja tumuone. Lakini nikwambia jioni ya leo, huenda biashara yako ilizikwa, huenda wamekuwa kwenye jeneza, lakini nakwambia jioni ya leo unaenda kufufuliwa upya. Haleluya! Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuja kuhubiri dini, mnitambue. Nimeleta habari njema za ufalme wa mbinguni. Kama ni dini, nilikuwa nayo dini nzuri sana. Haleluya.
Amen.
Kama ni sheria nilizishika sana, lakini hakuna kitu weza kuniokoa kati ya hivyo. Lakini nilivyomwamini mwanaume Yesu, huyu Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyekufa akazikwa, siku ya tatu akafufuka, ndiye akabadilisha maisha yangu. Sikiliza niwaambie, watu wamefichwa ndani ya dini zao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wagonjwa lakini hawataki kuja kukombolewa kwa sababu dini imewaficha. Ni wagonjwa hata matibabu hawapati, ni kwa sababu dini imemficha. Yesu wakati anakuja, dini zilikuwepo. Sikiliza, dini zilikuwepo, lakini pamoja na dini kuwepo, hakuna dini inaweza kumwokoa mwanadamu, bali neno la Kristo liliweza kumwokoa mwanadamu, likamwekwa huru mbali na mauti na dhambi. Jioni ya leo, haijalishi ulitenda dhambi kiasi gani, maana anasema hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Maana yake Mungu haangalii matendo yako uliyoyafanya enzi hizo, anaangalia upendo ulionao kwake ili apate kulitimiza kusudi lake. Maana neno linasema, tazama kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nakwambia jioni ya leo, magonjwa yamekushikilia, mgongo haunyoki, kifua hakiponi, yuko Yesu wa Nazareti anaenda kutengeneza maisha yako upya.
Amen.